Summer TZ ipo hapa kwa ajili ya exclusive interview. Yeye ndo mshindi wa tuzo bora DJ bora wa mwaka kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Na tuzo iko hapa shikaji zangu, sio swala la mitandaoni tu. Tuzo fulani imenyooka, tuzo fulani ina rangi ya goldi, tuzo fulani imeandikwa DJ Summer. Eh bana, kaa hapa mkubwa wa kazi, kaa.
Tuzo imeandikwa jina kabisa.
Niishike niisome. Stika zile za TM, za comedy juzi imekuja hapa ikapasuka.
Jamani.
Imeandikwa DJ Summer TZ na imeandikwa kabisa E360 Award East Africa 6th edition 2024 2025 DJ of the Year East Africa, na of course anatokea East Africa TV na East Africa Radio.
Oh yeah?
Party Master DJ Summer TZ, kamzigo wake hapa.
Oh yes.
Ehe, bwana vipi Party Master?
Mnyama mwingi fresh kabisa.
Tuko vizuri? Mambo yanaenda? Bwana, hongera zako binafsi.
Mnyama kabisa. Asante sana.
Tuzo yako ngapi?
Hii ya tatu kama sikosei.
Ya tatu.
Yeah.
Kumbe ni utaratibu wako.
Hongera wewe una tatu. Ya kwanza ulichukua mwaka gani?
Ya kwanza muda mrefu. Mwanza.
Ilikuwa Mwanza.
2000 na ngapi ilikuwa? 2011 kama sikosei. Hiyo ni tulikuwa kwenye mashindano ya Straight Music Competition nadhani. Nikawa mshindi wa kwanza.
Ya pili?
Hii ya pili, hii ndo ya pili. Ziko mbili.
Hii ndo ya pili.
Hiyo ya kwanza
Ziko mbili.
Alright.
ilikuwa, hii ndo ya pili. Yes.
Na bwana hongera sana. Ukishindaga tuzo, huwaga unapata feeling gani?
Nashukuru. Najisikia fresh sana. Najisikia poa sana. Najiona kama mimi ndo nakimbiza yani.
Bana, ya kwanza ulishinda ilikuwa ni ya mashindano.
Ya kwanza ilikuwa mashindano ya ma DJ nakumbuka, na nakumbuka nilishiriki mara mbili ya mashindano. Mara ya kwanza ilikuwa 2010 nikapigwa chini, nikawa mshindi wa tatu.
Hukupata.
Nikawa mshindi wa pili. Lakini nilifanya mshindi wa kwanza. Uongo mbaya.
Hujuma. Walikuhujumu.
Lakini nikasema no way, 2011 nikashiriki tena kama mshindi wa kwanza.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo
Kwani hukukata tamaa? Kwa sababu tunaona vile ambavyo watu wakishiriki mara moja wakakosa, kuna ile uvivu ama kukata tamaa ama kusema kwa kuwa sikupata afu nilikuwa najiona tena. Umesema kabisa nilikuwa najiona nitakiwa ni wa kwanza na
Of
Si ndio?
haukuwa.
course, yeah.
Hiyo nguvu ya kushiriki tena uliipata wapi?
Kitu ambacho mimi nacho si kukata tamaa kwenye swala la DJ, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kitu ambacho nimekipambania muda mrefu sana yani.
Oh yeah.
Unajua kuna ile hali unapambana una chochote yani, lakini unaamini kwamba utakuwa mkubwa yani.
Utatoboa.
Unajua kuna yale mapenzi unakuwa nayo, haufikiri zaidi pesa, unafikiria zaidi kwamba mimi nifike sehemu fulani. Yaani ndo mapenzi niliyokuwa nayo mimi. So nilivyoshindwa pale nikaona so case, kwa sababu bado naendelea kupambana, bado mimi najiamini ni mkali kuliko hata aliyeshinda. So case, yani mashindano tu. Mwisho wa siku, kwa sababu nikikutolea mfano hata hayo mashindano alishiriki DJ Diomi.
All right.
Kuna kipindi fulani alishiriki,
Oh yeah.
Jitu.
ilikuwa ni baada ya mimi kushinda. Alishiriki naye nadhani alikuwa mshindi wa pili.
Naye hakupata hii.
Hakupata.
Okay.
Lakini wale ambao walikuwa walishinda zile tuzo sasa hivi ni wadogo kuliko Diomi. Kwa hiyo nadhani unaweza ukanielewa.
Oh yeah.
Unaweza ukashinda lakini mwisho wa siku bado usifikie malengo yako yale, usifikie ukubwa ule yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyoshindwa pale, yani sikuamini kama mimi eti sio mkali.
All right.
Niliamini kwamba mimi ni mkali hata kama nimekuwa mshindi wa pili.
Ndio. Style yako ya upigaji ambapo unapigaga mangoma yako huwaga pia una hype, unazungumza na unampigia muziki.
Yes.
Unavoanza ulianza hivyo?
No.
Ilikuwaje ukasema sasa this time nataka nianze kuwa naongea sana watu?
Kwanza uwezi amini mimi nilikuwa naogopa sana mic. Hey, kuongea tu kwenye mic.
Yeah.
Nilikuwa naogopa sana. Lakini unajua kila siku unavyozidi kuwa kwenye career yako, wewe mwenyewe kuna ile time unajiona kama umejichoka yani. Unapiga ngoma lakini sawa mimi na mix sana, napiga mikuno sana. Lakini unahitaji kitu extra cha kufanya kwa sababu kile ambacho umeanza nacho tayari ushakimaster. Kwa hiyo kuhype nilikuwa before radioni nilikuwa na hype club.
Okay.
Club nilikuwa na hype. Nakumbuka mimi nimeanza ku hype club wakati tunafanya kazi na DJLB, ilikuwa Mwanza. Kuna club ilikuwa inaitwa Stone Club. Tulikuwa tunafanya na Asumani pale. Kwa hiyo Asumani yani unamuona hivyo alivyo, yani yeye always anakuwaga hivyo toka zamani yuko hivyo, yani mzee wa fujo nyingi.
Vurugu.
Sasa yeye yani wakati yeye anafanya, yani tulikuwa mara nyingi tunapiga seti pamoja. Kwa hiyo kwenye mic mara nyingi alikuwa anasimama yeye anapiga anaamsha sana, afu mimi napiga tu ngoma nini. Lakini mwisho wa siku zinavyozidi kwenda na mimi nikaa naanza kujifunza taratibu taratibu.
Ukawa inspired.
Yes.
All right.
Na wakati huo pia tayari kuna watu nilikuwa nawaangalia. Kuna mtu kama Funk Master Flex nilikuwa namfuatilia sana kwa sababu yeye anapiga ngoma pia anaongea. Sasa zile hype nini nilikuwa nafuatilia fuatilia hivyo. Baadaye tena akaja DJ Mafuvu na yeye kipindi hicho yuko East Africa. Nakumbuka alikuwa na show ya Jumamosi saa 4 mpaka saa 6. Pia nikawa nafuatilia zaidi pale. Kwa hiyo nilipokuwa namsikia vile pia naona na mimi naanza kupata ile vibe sasa. Kwa hiyo kabla sija redioni nilikuwa na hype to club, lakini baadaye sasa siku ninapozidi kwenda nikaona natamani sana, nikaanza ku hype, lakini ile kiuoga uoga sana. Yani sometimes unaongea unaishiwa maneno, sometimes unaongea vitu yani unachapia kabisa hewani. Yani hiyo ishatokea sana, lakini sijui inawezekana watu walikuwa na notice, lakini mimi kwa sababu nilikuwa natamani niwe mkali kwenye upande huo, nikawa naendelea kupambana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yani nishaona kama kawaida yani.
All right.
Na nikipiga muziki nisipoongea najiona kama yani kuna kitu kime miss.
Kimemiss.
Kwa hiyo sasa hivi yani nafurahi pia kuna watu ambao pia wananisikiliza na wananikopi, which is good, na nafurahi sana kuona hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Tunajua matokeo ya kuhype ni vibe la watu. Ehe, yani ukizungumza wewe, of course.
Of course. Na wewe mwenyewe, vibe linaanza na wewe kwanza. Yes.
Sasa wewe inabidi upate matokeo ya kwako kwa watu vile ambavyo wanakupokea zile hyping zako, kwa sababu kuna muda huwa mnatushirikishaga mashabiki.
Yeah. Okay. Yeah, kabisa.
Unajua zile mambo ya kuitikia na nini. For the first time una hype, matokeo ya mashabiki ambao huwa mnawashirikisha kwenye kuhype yalikuwaje?
Kipindi cha mwanzo mwanzo ilikuwa kawaida. Unajua ile unaongea afu hamna mtu anashtuka. Na by the way ilikuwa inatokea hivyo, lakini mimi nilikuwa sikati tamaa. Mimi napenda sana kujifunza vitu.
Oh yeah.
Yaani nikiona nimekosea sehemu, sio mtu wa kupotea tu, basi fine tena kwa sababu naona mashabiki hata hawaelewi.
Yes.
Kwa hiyo ilivyokuwa mtu mwingine akija akiongea unashangaa watu wanaamka wanamjibu, lakini mimi nikiongea kinyonge, yani hamna mtu anashtuka yani.
Watu
Nikasema fresh. Lakini nilivyofuatilia sasa vitu vingi, kuna setup tu hata za mic, jinsi ya kuongea na mic. Kuna mtu mwingine akiongea unasikia sauti yake ina punch sana, lakini mic hiyo hiyo ukiongea sauti haisikiki.
nzito hivi.
Kwa hiyo kuna ushikaji wa mic, kuna setup pia za mic. Kuna mtu mwingine sauti yake ni bass sana, kwa hiyo ile iseti ikae sawa lazima ufanye setting. Kwa hiyo vitu vyote hivyo nikawa najifunza. So kumbe sometimes unaweza ukawa unapiga kelele unajihisi kama unasikika, kumbe kule hausikiki, sauti iko chini labda.
Hausikiki.
Kwa hiyo mtu anakuona kama hauna vibe.
All right.
Si umenielewa?
Oh yeah.
Na ile pia ule uchangamfu ambao unatakiwa uwe nao, kwa sababu hype ni tofauti na mtu anavyotangaza kama hivi.
Sure.
Yaani hype inabidi upige makelele sana yani zile vibe, yani unaonyesha vibe.
Oh yeah.
Hasa kwa mwanzo mwanzo mimi nilikuwa sifanyi hivyo. Nilikuwa naongea tu kawaida kwa sababu sina uoga ule. Lakini baadaye nikaona kumbe inatakiwa iwe hivi, kumbe inatakiwa ukiongea kwenye mic usikike. Neno unaloongea pia lisikike clean kabisa kwamba mtu amesema neno fulani.
Oh yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Baadaye ikawa fresh.
Ndio.
Yeah.
Heshima ya Bongo Flava mwaka jana tulipiga story na DJ Mafuvu. Hope ulisikiliza interview pia.
Yes.
Moja ya vitu ambavyo alivizungumza alisema kwamba vijana wa sasa hivi mliofuata baada yake yeye ndo alianzisha michongo ya kuhype nini huku anafanya u DJ. Vijana sasa hivi kama mnavyokujaga nyinyi mnapiga makelele hivi. Yani bado hammstui. Yani ni kama ambacho wao walikianzisha mnakifanya kinakuwa mdebwedo, kinakuwa cha kawaida sana. Mnazingua sana.
Hapana. Hatuzingui. Najua kwanza mimi Mafuvu namheshimu sana sana sana. Lakini unajua siku zote ukishakuwa mkubwa kuna vitu inabidi usivichukulie serious sana, kwa sababu I'm sure hata mimi the way ninavyo hype sasa hivi kuna watu wananisikiliza mimi.
Sure.
Mafuvu alikuwa kwenye nafasi yake kipindi fulani. Yani hilo linajulikana kwa sababu alikuwa East Africa, yani kwa hiyo kuna kipindi fulani nadhani alikuwa anajulikana sana yani kuliko sasa hivi. Si kama mtanielewa, yani sio kwa ubaya, lakini kuna ile namna Mafuvu kipindi kile alikuwa mkubwa sana.
Nakuelewa?
Kwa hiyo kuna watu pia walikuwa wanamsikiliza na nikiwepo mimi pia. Sio, umenielewa? Lakini kwa sasa hivi pia kuna watu pia wananisikiliza. Lakini wale wanaonisikiliza kuna watu ma DJ wengine wananikopi. Yaani vile ninavyo hype hivyo hivyo, yani kuna mtu yani kwa mfano Kama Bukoba kuna washikaji nikiendaga yani nakutana na wale ma MC wa kule, yani mpaka maneno unayoongea unaongea vile vile. Vile vile yani maneno zile nazo hype sijui nini, yani hivyo hivyo wanasema.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba wanapatia. Lakini kama wanakosea siwezi kumind yani.
Pia sio wabaya.
Kusema sio mbaya kwa sababu ukiona mtu anafuatilia anafanya kile unachokifanya anakukopi, hicho ni kitu kizuri. Yani inaonekana ni jinsi gani wewe una wa inspire watu wengi sana kukufuatilia wewe. Na sidhani kama ni sawa kuanza kusema wanazingua. Na mara nyingi kuna baadhi ambao nimeshakutana nao na nawashauri kabisa. Kwa mfano unakuta mwingine ana tatizo la L na R, lakini anafanya vile vile anavyofanya. Akisema kuna mapungufu kidogo anakuwa nayo, na anakuambia kabisa, ah bro, mimi nakufuatilia sana, nakukubali sana. Hakuambii kama mimi nakukopi. Anakuambia tu nakufuatilia. So unachokifanya mimi, unamsikiliza then unamshauri.
Nakukubali.
Unaambia bana, sawa unafanya fresh pia, lakini kuna 1 2 3 inabidi urekebishe ili wewe mkali zaidi. Yaani mimi nikikutana na watu kama hao na enjoy sana, na furahi sana, lakini swala la kusema eti oh tumezingua sisi tumefanyaje, no. Unajua pia kila vitu pia vinaenda kwa wakati. Game sasa hivi pia imechange. DJs sasa hivi ni wengi sana.
Sure.
Sio Asmani ana hype, anapanda kwenye meza, ni style yake. Sio, unaelewa? Sometimes anasema kwamba yeye ndo ameanzisha, sawa, it's okay, labda kibongo bongo tunaweza tukasema hivyo kwa sababu pia alikuwa na nafasi ya kuwaonyesha watu kwamba bana mimi nafanya kitu hichi. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakifanya lakini hawaonekani, labda wako mikoani huko lakini hawajapata hiyo nafasi ya redioni ama kwenye TV. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba, haiwezi kusema kwamba tulizingua.
Oh, sure. Oh yeah.
Sema tulipenda alichokuwa anakifanya, wengine wakakopi, ni sawa. Kuna mtu ukiona anazingua unamrekebisha. Yeah.
That's wonderful. DJ Ali B umesema mmefanya naye kazi kwenye set mlikuwa mnakuwa wote na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Muda mrefu sana.
Yeye alikuwa na hype kabla yako.
Yeah.
Ulipomwambia like sasa na mimi na hype na akakuona una hype, yeye pia alikuwa maneno yake kwako?
Sikumwambia kwa sababu unajua kuna ile mmekaa mkizoeana sana, yani mnakuwa mnajikuta tu mna vibe, yani kitu chochote kinachokuja mna vibe.
Yes.
So la kusema afu kipindi hicho pia ujue kila mtu anajitafuta kwa upande wake.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile kusema eti tumekaa tu, bana mimi nafanya hichi, yani ni vitu ambavyo tulikuwa hatupangi yani. Tukiingia club mara nyingi labda tulikuwa tunapanga bana leo tutaua hivi, tutaua hivi, tutapiga ngoma hizi, tutapiga ngoma hizi. Lakini ile kusema labda tutaongea tutafanyaje, kwa sababu pia nilikuwa muoga wa mic, kwa hiyo ni ngumu sana kuanza kumwambia mtu nataka nifanye kitu hichi.
Oh yeah.
Unajua kitu vingine vinakuja kwa vibe tu. Kwa hiyo alivyo anafanya basi tukaenda hivyo hivyo tu.
Alivyoona unafanya?
Yani hatukuwa na kitu serious sana kusema eti tunaanza kukaa vikao, no. Yani sisi tulikuwa tunaamsha tu. Yani yeye ni mzuri kwa kuongea zaidi, hizo vibes zake unazoziona ni mzuri zaidi. Kwa hiyo anapiga ngoma, mimi napiga ngoma hivyo, yani kinachotokea pale ndo matokeo yake tu basi. Yani kikubwa watu wa enjoy basi.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Napewa taarifa, naambiwa pia kwamba ma DJ nyinyi ndo mlikuja kuharibu game ya Bongo, kwa sababu ilifika hatua kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanawalipa ma DJ kwamba wewe, yani wewe hakikisha wana Pali Master, wewe Super Planet Bongo pale.
Yeah.
Goma langu yani mimi hakikisha haipiti siku dude alijalia. Na hiyo ikasababisha kwamba kuna baadhi ya vijana pia wakaanza kupoteana kwa sababu kuna ambao walikuwa hawana pesa. If that's true, nyinyi ndo mmeharibu maisha ya wasanii wengi sana kwa sababu pia mlianza kujikita kwenye kuokota kwa ambao walikuwa hawana pesa, mlikuwa mnaachana nao, mna focus na ambao wana mikwanja.
Kwanza kwa mfano nani sasa ambaye ameharibikiwa maisha?
Sijui.
Tuanzie hapo.
Hizo ni tuhuma mmepewa.
Maana tukipata mfano mtu mmoja labda tuseme
Hata malijendi wengi wanasema kabisa kwamba
labda tuseme labda Shetta amepotea kwa sababu simaanishi kwamba amepotea, natolea mfano labda aseme kwamba oya mimi bana mimi niliachana na muziki kwa sababu ma DJ walikuwa wanazingua, ama tuseme Maua Sama, sio kweli bana. Unajua swala la hii kesi ya kwamba eti unamlipa DJ ndo apige ngoma yako. Sawa, mimi naamini kuna DJs wanafanya hivyo. Lakini kama mmekuwa mkinifuatilia mara nyingi sana hata kabla hamjaja East Africa, ukisikiliza playlist yangu mimi ni ya tofauti sana. Sometimes naweza nikapiga ngoma wewe hujai kuisikia, lakini ni nzuri.
Ila kali.
So ikitokea wewe nimepiga ngoma zako umenipa hela bro, siwezi kataa kabisa. Lakini ukija kwangu unaniambia bana chukua hii hela alafu ndo upige ngoma yangu, mimi mara nyingi sana nishawakataa watu kama hao, kwa sababu kwanza napenda niwe huru kwenye seti yangu. Sipendi mtu aanze kunitumia message, "Oh mwanangu mbona hujapiga afu nimekupa hela." Sipendi kabisa hizo mambo yani. Kwa hiyo mara nyingi Ikitokea ngoma ni kali mimi huwaga naicheza. Mimi kuna watu nimecheza ngoma na hata last interview nilishasema hapa.
Yeah.
Kuna ngoma watu nimecheza ngoma zao from nowhere tu wanakuja ananipa hela. Kabisa yani ananiambia da umepiga sana ngoma zangu na hatujai kuonana, na ananitoa hela. Nitolea mfano wa Diamond, pia kuna Marioo alishanitoa na mara nyingi anakuwa na mwanangu unatisha sana yani.
Yes.
Nikamwambia mwanangu nakupiga ngoma zako watu wanajua kama umenilipa hela nyingi sana.
And I appreciate.
Ile kutaniana tu. Siku moja nakumbuka tulienda si wapi, ilikuwa ni kuna show moja tulikuwa pamoja, si ni wapi, sikumbuki vizuri.
Ilikuwa ni Mbeya hiyo.
Ni Mbeya, yes, Mbeya. Akanitolea fungu kali sana mwanangu yani.
Marioo.
Yes. Sasa hapo huwezi kusema Marioo amenilipa nipige ngoma zake.
Okay.
Sasa watakuwa
Sio nani
Yeah, for
wanajiuliza Salichi kajuaje?
amependa kile kitu ambacho anakifanya.
amekubali kazi amekubali kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi mara nyingi wao kama mtu amepotea eti anasema ni DJ amesababisha, hiyo ni labda ni yeye mwenyewe tu, labda atoe ngoma kali.
All right.
Umeona? Hivyo tu.
Kenya is like your second home. Mara nyingi umekuwa ukienda.
Yeah, kule nyumbani kabisa.
Ehe, mara nyingi umekuwa ukialikwa kule kwenda kupiga kazi na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Hivi ukiwa kule ni kwa mfano kama sisi tukitoka watangazaji tukienda sehemu fulani tunasoma mazingira ya lile eneo, sometimes tunajifunza mpaka makabila ya lile eneo ili tunapo hype hapa tunapoongea tuongee tuendane na wale watu.
Yes.
Ukienda kwenye mataifa ya watu kama hivyo, huu unacheza muziki gani? Huu wa kibongo na watu wanaelewa, ama unabadilisha hata style ya kupiga muziki?
Style of course lazima ubadilishe kwa sababu kila sehemu kuna ngoma zao wanazipenda zaidi, lakini sio Kenya tu, hata sehemu yote nikienda leo Bongo lazima nitacheza, kwa sababu kwanza ni nafasi ya kutangaza muziki wa Bongo Flava na ni nafasi ya kutumia vizuri yani ule Utanzania ambao niko nao, watu wajue kama mimi natokea Tanzania.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani hiyo ni lazima. Lakini mimi hata nikienda wapi kwanza nitafanya research. Sasa hivi Kenya sifanyi sana research kwa sababu nimeshaenda sana. Alafu pia nimeshawasoma ma DJ wengi sana wa kule, the way wanavyopiga.
Oh yeah.
Na kitu ambacho nimegundua, kuna ngoma nyingi sana za DJs wa kule wakipiga lazima zijirudie. Yaani kuna ngoma lazima DJ yote anatokea Kenya ukimsikiliza anapiga set yake Kenya, lazima hizo ngoma utazisikia.
Za Tanzania?
Wana ngoma zao tu huko.
Kule okay.
Inaweza kuna Kenya, kuna reggae, kuna dancehall. Yaani kuna ngoma fulani lazima tu utasikia kwenye set yake. Na sometimes unaweza kusikia ametoa ngoma hii ameweka hii, yani kama zinafuatana. Yani kuna wamekuwa na hiyo trend. Kwa hiyo nimejaribu kufanya research yangu, nimegundua vitu hivyo. So mimi nikiendaga sasa, mimi nafanyaga mara nyingi sana nafanya tofauti kuanzia ku hype, kwa sababu wale pia unajua sio DJ wengi wana hype. Wengi wanakuwa na MC wao. Unakuta anapiga ngoma alafu anakuwa na MC. Kwa hiyo mara nyingi mimi nikienda nafanya tofauti kuanzia hyping, kuanzia playlist. Of course nitapiga zile ngoma zao wanazozipenda, nitafanya research bana, sasa hivi labda ngoma fulani na trend nitaweka kwenye playlist yangu, lakini upigaji lazima uwe tofauti. Yaani lazima uwe tofauti, lakini kivyo vyote lazima ufanye research popote pale unapoenda.
All right. Ni ngoma gani za huku Bongo ukizicheza kwenye set zako mara kadhaa ukienda huko zinaamsha?
Sasa hivi kuna hizi amapiano kiasi wanapenda, lakini ngoma za zamani pia wanapenda sana, kina Professor J, kina Zed Anton, kina Belenai, Diamond ngoma za zamani, Alikiba ngoma za zamani, wako wengi yani, wako wengi.
Si ndio?
Yeah.
Kuna pressure ya kupiga mangoma ya mtu kama Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo, sijui ya kina Jux, kina Nandy. Kuna wale A-list wale, yani mtu akisikia tu playlist inagongwa anajua kabisa fulani na fulani si wakosi. Mara kadhaa pia hata kwenye mixing zako ambazo unapost watu wamekuwa wana judge, wanasema kwamba mbona DJ Summer kama ni Team Kiba hivi yani. Mbona yeye anagonga sana mangoma ya Kiba?
Mimi nadhani ukienda tu direct kwenye ile clip, uulize kutokana na ile clip zaidi, nitakujibu vizuri.
Watu mashabiki zako kwenye comment ukipost hivyo vitu wanakuona kama wewe ni Team Kiba sana, unagonga sana mangoma ya King Kiba na una vibe nayo kuliko ukigonga mangoma ya wasanii wengine.
No. Bado nataka nirudi kwenye ile clip. Yaani nataka uniulize kwa sababu maswali yote yanatokea pale.
Ah, kwa kumbe ni clip moja. Okay. Kwa kuna clip ambayo watu wameclaim hivyo.
Anyway, mimi mara nyingi waga nafanya kitu ikifika TBT Alhamis kuna clip waga natengeneza.
Oh yeah.
So siku hiyo ikaja idea nitengeneze ngoma za zamani za Alikiba na Diamond.
Ndio.
Oh yeah.
So kilichotokea mimi ni DJ, kwa hiyo mimi sikutaka kupiga ngoma yoyote. Of course Diamond ana ngoma nyingi sana za zamani na Alikiba ana ngoma nyingi za zamani. So nilichokifanya mimi nikachukua tempo kuanzia 88 pale mpaka 93, yani zile ngoma za taratibu za slow ambazo wamefanya BPM, yeah, ambazo wamefanya zamani Diamond na Kiba.
Oh yeah. Hizo ni BPM.
So mimi yani huwezi amini siku notice hivyo vitu walivyokuja kuongea watu baadaye, lakini baadaye nikaanza kuwaelewa. Lakini mimi nilipiga kulingana na vile nilivyokuwa nimeplan.
Aya.
Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba ngoma za Diamond ziko kidogo ni kama kuna nyingine hazijulikani sana kama za Alikiba. Hiyo nilikuja kunotice baadaye kwa sababu mimi unajua ni DJ, mimi nina ngoma nyingi.
Ila wewe unazijua.
Of course zipo nyingi sana, hata ningesema nipige labda ngoma 10 labda zingetokezwa ambazo walikuwa wanazitaka. Kwa hiyo kesi ikaja kwamba eti nimepiga ngoma za Alikiba kali zaidi kuliko Diamond. Lakini mimi kumbe niliangalia upande mwingine wa BPM kwamba nilikuwa nacheza ngoma za BPM fulani kwamba lazima.
Na walikuwa wanasema kwamba za Alikiba ndo una vibe nazo, za Diamond una uchuna.
Sasa hivyo vitu vyote nimekuja kunotice baada ya kuangalia comment, lakini mimi nilikuwa naona niko tu kawaida. Sijui, kwa hiyo nadhani kesi iko hapo, lakini mimi kusema hizi ni team Kiba ama team Diamond, hapana, sio kweli. Maana Diamond mwenyewe unasema sio mimi sio timu yake. Lakini amenitengenezea hata jingo kali sana, hata leo nimeicheza hapa.
Yes, na nimeisikia.
Lakini sina jingo na Alikiba. Si umeelewa?
Ona sasa.
Kwa hiyo huo utimu na nini mimi yani sina kabisa kwenye game yangu kabisa yani. Na hata kuna kipindi fulani tulikuwa tucheze ngoma za nini za Diamond, kuna kipindi fulani zilikuwa zilii hapa. Yani ni kitu ambacho kiukweli mimi kama DJ nilikuwa najisikia vibaya sana. Na kuna muda nilikuwa natamani nicheze lakini nikaona
Una uchuna.
Uvunje utaratibu.
Lakini huwezi amini hiyo baada ya azijalia muda mrefu, siku ya kwanza kucheza hizo ngoma mimi ndo nilicheza. Nilipiga ngoma ya Diamond, yani nikasema bana leo haiwezekani, nikaicheza. Baada ya hapo ngoma zikawa zinalia. Lakini yani kuna kipindi kirefu sana nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu pia yalikuwa yanatoka mangoma makali. Alafu unatamani ucheze na hutaki kucheza. Alafu sio Diamond, tulikuwa nadhani Wasafi, wasanii wa Wasafi wote kama sikosei. Kwa hiyo ilikuwa inanikata sana. Kwa hiyo mimi kiukweli sina utimu wote ule. Mimi napiga muziki mzuri.
Si ndio? Ukikutana nao nani huwa ana vibe sana na wewe?
Nani?
Kwa hao wawili ambao umeonekana upo upande mmoja.
Yaani
Kiukweli Mondi.
Ana vibe sana na wewe.
Of course, yeah. Yani Alikiba naweza nikakutana naye, unajua Alikiba ndo alivyo yani.
ndo alivyo ya.
Yani ni mtu fulani amepoa sana. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukutana naye unaona unampa hai nini anachukua ile fresh yani kawaida afu lakini Mondi amekuwa na ile vibe. Sasa sijui labda kwa sababu ndo vibe yake, I don't know. Yeah.
All right.
Watu wa hip hop vipi? Kwa sababu nao malalamiko yao ni kwamba watu wa kuimba huku wanapewa playlist kubwa zaidi, wanapewa nafasi kubwa zaidi kuliko wao. Mashavu mengi sana wanayatoa kwa East Africa kwa sababu sisi wote tuna lisali zima ambalo as a DJ pia linakuguide kwamba nini lisala hip hop. Yaani wewe ni lazima ugonge ngoma la hip hop.
Lazima
Tena katika watu ambao watakiwa wasiongee ni hao yani. Ni ukweli kabisa.
watu wa hip hop.
Hip hop hatakiwi ongee. Tena kuhusu East Africa kwa sababu unajua mimi East Africa, sorry, niko toka 2012. Sasa imagine toka kipindi hicho ngoma zinalia lisali moja, na mimi pia ni muhusika wa Planet Bongo muda mrefu sana. Kwa hiyo sidhani kama wako sahihi kunitolea mashtaka yoyote kwa sababu ngoma zao nishaliza sana, zishapigwa sana. Tena naweza kusema katika watu ambao labda hawatoi hela ndio hawa, yani hata kusema ile asante, unajua ile ule wana harakati ule ndio wana yani kwamba oya mwanangu wewe tisha familia fresh, oya oya mwanangu wewe sababisha hivyo.
Unakula tano.
Kwa hiyo yani
Si ndio?
Ina maana kama show isingekuwa na kuguide like saa zima lazima lizilie ngoma za hip hop.
zingelia mimi na ngoma za hip hop nyingi. Yani na sasa hivi nadhani kwa sababu pia sometime tunafanya interview mpaka ile lisala la hip hop kidogo tu tunakula kidogo.
Ah, okay. La hip hop.
Unakumbuka hata juzi ulikuwa unasema mwanangu umegonga ngoma ngumu hata sisijui nyingine.
Si ndio?
Yani ile sasa nilikuwa na muda mrefu wa kupiga hizo ngoma. Kwa hiyo kuna ngoma fulani nilizipiga wewe usijui, lakini wana huko mtaani wanazielewa.
Wanazijua for sure.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninazo ngoma za hip hop nyingi sana yani.
All right.
Na nyingine hata uwaga hawanitumii.
Si ndio?
Naweza nikisikia ngoma tu sehemu naenda naitafuta na kuwa nayo.
Okay. Unaichukua zako.
Nyingine wananitumia kwenye email kwa sababu email yangu ipo tu. Wananitumia kwenye, nikienda nikipitia nikikutana nazo hii ngoma kali napita nayo. Sema kitu kimoja wanachonikera tu. Sometimes zamani nilikuwa na edit, lakini sasa hivi nikisikia ngoma sui na zile yale matusi ambayo mimi hataki kulia hewani, sihangaiki nayo na naipotezea kwa sababu ngoma ni nyingi. Kuna namna watu wa hip hop inabidi waweke mazingira kwamba hii ni ngoma ya kupiga redio, hii ni ngoma ya mtaani.
Badilike.
Yaani yale matusi wasiyaeke sana.
All right. Okay.
Yeah.
Umechukua tuzo. That means you are